Uanze kufanya kazi, uanze kufanya kazi kupitia mkono wa jirani yako, uanze kufanya kazi, upako uanze kufanya kazi, uanze kufanya kazi sasa hivi, uanze kufanya kazi, uanze kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Natumia mkono wako sasa, natumia huo mkono wako, natumia huo mkono wako, natumia huo mkono wako, natumia huo mkono wako, natumia huo mkono wako kwa ajili ya huyo jirani yako, natumia mkono wako huo, natumia huo mkono wako kufuta uchawi wote kwa jirani yako, natumia mkono wako kuangusha falme, natumia mkono wako kuvunja giza lililomo ndani kwa jina la Yesu Kristo. Wakati ukiwa umeshikanisha hapo, ukiwa katika attitude of prayer, katika jina la Yesu kuna muujiza unatokea kupitia mikono yako, kupitia mikono yako, kupitia mikono yako, kupitia mikono yako. Wengine ndio mnapokea neema ya kuwekea mikono watu baadaye. Kwa jina la Yesu, kupitia mkono wako pokea nguvu, ianze kutembea, ianze kutembea hapo. Naunganisha kama nyaya za umeme kwa jina la Yesu. Wewe unakuwa like a transformer, unakuwa kama generator, unaanza kugenerate power na kusupply kwa huyo aliye karibu yako. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ulipopokea upako, hapo ulipopokea nguvu, pokea nguvu, na hiyo nguvu ianze kutembea, na hiyo nguvu ianze kusafiri, na hiyo nguvu ianze kusafiri, na hiyo nguvu ianze kupenya kwa jirani yako, ianze kupenya. Kama ana matatizo, hayo matatizo yafumuke. Naunganisha mkono wako na mkono wangu, naunganisha mkono wako na mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, ianze kuoperate hapo kupitia wewe, ianze kuoperate hapo hapo ulipokaa, hapo hapo ulipokaa, kwa jina la Yesu. Pokea kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine. Moto sio moto, upepo sio mwako. Sheke teba kulia roko tepako shakataya rakapako sheke. Natumia mikono yenu kufanya operation isiyo ya kawaida, operation isiyo ya kawaida, operation fukuza umaskini, operation vunja alama za wachawi na mapepo, operation fichua magonjwa yaliyojificha, operation vunja giza. Katepo sheke, hiyo mikono yako ipokea nguvu, pokea nguvu, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako ibebe moto. Huo moto uanze kutransfer moto, uanze kutransfer moto, uanze kutransfer power, uanze kusafirisha kama bomba la moto, uanze kusafirisha kama bomba la mafuta, uanze kusafirisha kwa jirani yako, aanze kukamata kama electricity kwa jina la Yesu, kama shoti ya umeme ianze kupita hapo, ianze kupita hapo, ianze kupita hapo, ianze kupita hapo, anze kupenya hapo. Wengine ndo kama wanachajisha hivi kapa shete pakote rakata pakoshe. Pokea kiwango kikubwa zaidi kwa ajili ya uliye karibu naye, pokea kiwango zaidi, kiwango zaidi. Eliya akasema sasa omba lolote na kushaka pako tepakeriboshe. Huyu Bwana akasema nataka double, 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 double. Mimi nasema triple, triple power, double, double fire, double fire on you, double power, double fire, double fire, double fire, double power. Iwe zaidi ya mara mbili ya iliyokuwa nayo, iwe zaidi ya mara mbili, iwe zaidi ya mara mbili, iwe zaidi ya mara mbili. Iko shaka ikiwa mko wote wawili ndo mko na nguvu, ikiwa ni kama mmetoshana uweza, huo uwezo unakwenda kulipuka kama moto. Kapasheketepakate rokokopakosakata rakatepakolibakosaka rikotepakolikapaya rakapakotepa rikoshakata. Kama ishivyo Bwana, pokea mara mbili. Nasema double, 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 double ya ile uliyokuwa nayo, ikawe double, double, double power, double fire, double glory, double anointing. Inatendeka, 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 inatendeka. Mikono yako inapiga.
Agizo la nguvu za Mungu hapo ulipo kando yako kwa jina la Yesu. Inasema